Of girls na equal number of boys. Kwa hiyo hizo ni moja pia faida ya kuchukua engineering. Lakini pia tunavyojua teknolojia inapanda. Yaani kadri tunavyoenda engineer haitokuja kufa. Zaidi kitabadilika tu kwamba wa telecom sasa hivi hatajifunza zile simu za Android, zitakuja simu za aina fulani. Kwa hiyo kadri tunavyojua kwamba teknolojia haibadiliki. Na kadri tunavyoenda teknolojia sasa hivi nyingi zimeweka nafasi kubwa sana za wanawake. Kwa hiyo teknolojia haitobadilika kadri tunavyoenda.
Na kwa maana kwamba haitabaki kama ilivyo, kwamba haitatoka kuwa sio teknolojia.
Haitobaki. Yaani itakuja kitu kingine zaidi ya pale.
Ni ile ile inaendelea kuboreshwa zaidi. Yaani kwamba the market of technology is there, kwa hiyo the market of engineering is always there.
Always there. Yaani tumeikuta na tutaendelea kuiacha. Watoto wetu watalisi, wajukuu hivyo. Kwa hiyo teknolojia itabakia kuwa pale pale. Kwa hiyo faida kubwa pia ya msichana kwamba ajue kwamba opportunity kadri tunavyoenda hazitaendelea kuwepo kwa msichana. Yaani zitaendelea kubakia pale pale za opportunities za wasichana. Kwa hiyo tunahamasisha wasichana wasikate tamaa na engineering. Not only engineer, I'm talking about overall science, doctors hivi. Kwa hiyo wasikate tamaa. Wanapoona na sita, yani asiogope, ajaribu iko kitu. Asikae kusema mimi siwezi, hajaribu kwanza. Akiona imemshinda then ndo haleft. Lakini asiseme kabla hajajaribu kile kitu. Hilo la pili kwamba jinsi ninavyoweza kuhandle hizo vyote.
And the link of what you are doing na haya maisha ya kijana, kumsaidia huyu kijana mwingine ambaye yuko kwenye maofisi lakini anaona kwamba kazi yani ndo kila kitu yani.
Unajua katika biashara au mimi katika ajira, unapoajiriwa usitegemee ajira tu. Unatakiwa ujiongeze pia, utafute hivi, kwa sababu kuna leo na kesho utaondolewa. Kuna leo na kesho mshahara pia utashushwa. Kuna leo na kesho utaondoka. Sasa unavyoondoka ile familia unaiachaje au wazazi wako pia unawachaje? Kwa hiyo tujifunze kujiajiri sisi wenyewe. Jiajiri kwanza, jifikirie, kwa sababu hata leo hii wengi tukishapata kazi tunafikiria magari. Kwanza gari, nyumba ndio inakujaga baadaye. Mtu kufikia mashamba, sijui anunue auze nini, a a. Na biashara sasa hivi ukiangalia vijana wanajikita sana katika kununua nani. Yaani unakuta anauza nguo, viatu, yani vitu ambavyo akikaa pale dukani akipiga na picha, people they say this person ana hela. Ile biashara ndogo ndogo hizi anaona pale naenda kutia aibu, msomi mimi afu nikauze au ice cream au nini, pale natia aibu. Kwa hiyo katika ajira usitegemee ajira. Jaribu na kwingine. Jipanue zaidi. Tafuta hela huku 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 huku. Ndio maana unakuta sometimes mtu ambaye hajaajiriwa ofisini anafanya kazi za mtaani tu. Anaweza kajenga nyumba, lakini yule ambaye yuko ofisini nyumba hata moja hana. Amekaa nyumba kupanga analipa 250,000. Wakati 200 angefanyia kitu kingine cha maana. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kwamba nataka nitafute. Unajua ukishakuwa na hasira kutafuta hela kwanza. Yaani huwezi ukajikuta umekaa tu yani. Uriziki kwanza sehemu ile. Sema natafuta na kwengine na kwengine na kwengine. Kwanza unamtia moyo hata mtoto wako asema baba yangu anapambana sana. Kwa hiyo anapopata moyo kwamba baba anapambana na mimi nataka nikiwa mkubwa niwe kama sasa baba kila siku baba niko ofisini, hana hata kitega uchumi, hata basi hata aanzishe chochote kile. Kwa sababu kwanza mimi nimeona at least sasa hivi wengi wamejiongeza, ana biashara mbili tatu. Siku hizi sioni watu wengi wakitegemea mshahara kwa sababu naona watu wengi sasa hivi wameendana na mazingira. Kwa hiyo wengi naona wamekopi, wameanza kutengeneza biashara, kufanya business hivi na hivi. Lakini kwa mimi kumudu sawa ni niko full time kwa sababu nakuta saa nyingine natoka late ofisini. Ninapopata weekends Jumamosi, Jumapili, nakuwa natenga kwamba this weekends ita supply biashara yangu kwa sababu na kwenye mass juice ni ya juice na kisamvu. Na supply kisamvu, then the next week ninafanya hivi. Lakini pia iko hiyo Dada's package ina tumeweka ratiba kila baada ya miezi mitatu kwamba tunatembelea hapa na hapa na hapa. Kwa hiyo ni mimi nilivyotenga muda wangu, lakini most natumia weekends, Jumamosi na Jumapili. Lakini pia katikati pia ninapopata off I'm use it kwa kwenda kutembea baadhi ya shule, kuongea nao, kuwashauri hivyo.
Unapoenda kwa address kule wanafunzi mashuleni sana sana kupitia hii project yako ya Female in Science project, ni nini hasa mnataka wao wafahamu na unawafundisha nini na nini unataka watoke nacho the moment wamekaa kukusikiliza?
Unapofundisha kwanza stage ya primary. Unajua watoto ongea, hawezi kuongea nao kitu uzima fulani. Yaani inabidi uanze kwa kuchekesha. Wangapi wanapenda science? Yes. Jamani, niambie maana ya science. Yaani hivyo kwa kwanza vichekesho na kuandaa maybe kama kashindano fulani atakayejibu hili unampa hii. Kwa hiyo hata kesho akija Siku nyingine ukirudi wananyoosha wengi kwanza.
Unakuwa kama rewards fulani, yeah.
Kwanza ni unakuta mpaka kumchagua ni nani, hata mwingine hana jibu, lakini ukuta tukanyoosha imradi tu apate ile zawadi ya t-shirts.
Yeah, so hapo unachofanya hivyo ni kwa plant ile neno science kichwani mwao.
Science ni nini? Yeah. Ili hata akifika sekondari apate cha kusema kwamba kuanzia chini kulikuwa kuna kulikuwa kuna hiki na hiki na hiki.
Okay. Apate ushawishi wa kuingia kwenye science.
Unavyoenda kwa sekondari wenyewe ni rahisi kuongea nao kiutu uzima. Kwa sababu unaweza kukaa nao chini ukaongea nao, na wenyewe hata maswali yao sio, yani sio yale cheap, yani kuna maswali mawili matatu unaweza kuwapa kwamba okay, go and do project fulani labda ya jinsi mmea unavyokuwa hivyo. Anakuja na mtu mwenye hasira kwanza atakuja atakuletea. Kuna yule ambaye mtu unamwachia homework akienda anaiachia hapo. Haendelee nayo. Kesho tena unampa nyingine hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa mtu wa sekondari tunaongea nao kiutu uzima fulani kwa sababu wale za grown up, lakini kwa mtoto tunaenda nao hivyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi pia we are coming with the project ya application kwamba kuna application ambapo ndani kutaweka role models waliochukua science, lakini pia kutakuwa kuna projects mbalimbali ambazo watu walishazifanya wasichana, lakini pia katika mule ndani watu watajifunza umuhimu wa science na umuhimu wa engineering na umuhimu wa yani general science in general pia, na kujua pia the waita percentage ya wasichana katika science ikoje katika kila mwaka. Kwa hiyo hiyo application at least itawakuza watoto wa sekondari, kwa sababu ninavyotembelea nawapa na update kuhusu hiyo application. Kwa sababu ukiwa umekaa huko unasema anzisha application, ukifika kule uiongelei, wale watoto unavyorudi washika simu zao, wengi wao wanachezea tu vitu vingine. Hawajui hizo application, kwanza wanaona ah, ngoja nisipotezee, mpaka wakute wawili watatu ambao wana interest na hiyo kitu. Kwa hiyo kitu ambacho kitahamasisha cha kwanza ni competition, kwamba naingia, we are coming with questions, tunauliza, wanaoshinda wanapata t-shirts, bag, lakini vinginevyo nikisema niongee nao kila siku, vinaingia huku vinatoka huku. Kwa hiyo I'm trying using hiyo njia ya kuwahamasisha kwa njia ya kuwapa maswali, quiz, anayeshinda, kwa sababu kesho kutwa wengine pia watataka wapate ile t-shirts, apate na ile begi. Kwa hiyo naye atajiunga, ataenda kusoma kwa bidii ili kwamba okay, kesho kutwa atakuja na swali, ngoja nikasome. Kwa hiyo the more unavyowahamasisha wasome, kumbuka anavyosoma, anapokuja mara tatu pia anasoma, anazidi kuongeza vitu ndani ya nini, kwa sababu unalazimisha kusoma kiulazima. Kwa hiyo at least hiyo naona ndio njia ambayo naitumia. Lakini kwa watoto wa shule ya msingi nilikuwa nawaza pia tuje na software ambayo tutatumia as a cartoon ambayo inaongelea kuhusu technology, kwamba at least mtoto akiwa anaangalia cartoon, sio anaangalia cartoon za kwenda kulala, sio kaamka hivi, aangalie cartoon ambayo inahusu technology in general. Kwamba okay, somebody anaenda anatengeneza gari, anaona okay, kumbe gari hivi, akitoka hapa atamsema mama yake, mama nimeona gari anatengeneza hivi, kumbe ndo anakalili. Kwa anavyokuwa anajua kwamba okay, nishaonaga katuni gari ilikuwaga hivi, ikafika hivi na hivi na hivi. Yeah.
Okay. Nyie mnataka kuishape dunia ya aina gani kupitia kwenye science?
Dunia kikweli nataka dunia sasa, I mean itakao kuja pia. Kwanza iongeze namba ya wasichana. Tunaona tumeongeza, lakini ukitaka kufuatilia percentage it's still small. Kwa hiyo nataka kwanza dunia sasa hivi ikiwezekana hata wasichana wa engineer wawe kama hata wote, yani wavulana wahesabike wavulana, ila wasichana darasa likijaa lijae wasichana tu.
Unadhani hiyo inawezekana kwa urahisi?
Inawezekana.
Ne, tuache in reality, yani tuachane na nadharia ambazo
Yeah, in reality inaweza siwezekane pia, lakini pia tukiamua tunaweza. Yani all this ni kuamua, kwa sababu kama watu kama hapa katikati watu imeweza kupanda kidogo, ina maana kwamba inawezekana itafika time wasichana watakuwa wengi mpaka hata nafasi za kwenye viti vya wasichana vinajaa, yani kwamba hata hamna msichana, wasema bana sasa hivi tunataka mvulana, sasa hatutaki msichana. Kwa hiyo naamini itawezekana kadri tunavyoenda taratibu. Kwa sababu kila siku tunavyoenda, leo tunakuja na idea hii, kesho tutakapokaa tena tutakuja idea nyingine kwamba tutumie mbinu gani, should we maybe kuandaa trip za wanafunzi, kuwapeleka kuangalia hivi na hivi. Kwa hiyo ni kadri siku zinavyoenda tunakuja na idea. Kwa hiyo inawezekana, ni sisi kuamua tu.
Hivi hizi taasisi zingine, haya mafani mengine labda art na nini, lawyers na nini, wakianzisha kuanzisha campaign ya kuwapeleka watoto wa kike kwenye modules zao, engineer itaishi kwa watoto wa kike kweli?
Unajua hawa watu hawahitaji campaign. For me naona hawahitaji, kwa sababu wako yani wengi unaona ndo njia ya kukimbilia, yani wengi. Yani siwezi kusema pia ni rahisi kwamba ni masomo rahisi.
Unajua, nauliza hivi kwa sababu we think engineering is simple. Kama unavyosema kwamba engineering is simple kwa sababu umekaa. Lakini najaribu kutafakari why it's so special. Yani unajua engineering inachukuliwa kuwa kitu special sana yani kwa watu.